Bana, usiku wa jana hatimaye dunia imetambua kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wako penzini baada ya wao pia kuamua kutumia nafasi aliyoipata Diamond Platnumz kuperform huko kipande cha Dubai kuweka penzi lao public. Bana, nimewahi kuona watu wengi sana wanasema ukinipenda isiwe siri, nipende hadharani, nipende watu wajue. Diamond Platnumz ili amekwenda kulifanya huko Dubai, kunako stage ambayo Diamond Platnumz ameipanda kuperform. Sijui kama unanielewa wewe. Yaani ni hivi tu, wewe na baby girl wako ni ngumu tu hata ku publish penzi lenu mbele ya watu wawili. Yaani hata mbele ya majirani zenu wanne tu hamwezi kuoneshana upendo kwamba wajue ninyi ni watu wa aina gani, unajua zile. Lakini pia achana na majirani zako basi, hata washikaji tu ambao wako na namba zako kupitia kwenye status WhatsApp pia inakuwa ni ngumu. Lakini Diamond Platnumz amekwenda kulifanya hili mbele ya dunia kwa sababu dunia ilikuwepo Dubai jana ikitazama show ya Diamond Platnumz, lakini Simba alichoamua kukifanya ni kunyamazisha watu wote wenye roho za kwa nini. Jamaa, labda ikiwepo sisi hapa, si unajua tena mtu umekaa tu ndio hivyo, upendi watu wapendane bana. We, nimekupa mfano wa namna ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wanaliweka penzi lao hadharani. Kuna jamaa anasema sio kwamba tu wanapenda, wanafanya hivyo kwa sababu pia ni sehemu ya biashara yao, si ndio maana wamekuwa wanaona ni wazi tu, ni rahisi wao kuliweka public. Hapa katikati tumekuwa tunazungumza mara nyingi sana kwamba penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu huenda ndio ikawa penzi la Jigga pamoja na GZ, Jigga pamoja na Beyonce, da kumrazi. Penzi la Jay-Z pamoja na Beyonce wa Afrika hapa. Jamaa wako very lit, wote wanafanya muziki, wanapendana na kwenye show anaenda pamoja. Mfano ni huu hapa, Diamond Platnumz kwenye show ambayo ameifanya siku ya tarehe 15 usiku wa kuamkia leo. Ni show ambayo alikuwa amealikwa yeye peke yake. Lakini ameongeza thamani ya msanii mwingine kutokea pale pale WCB, kitu ambacho kwa WCB sio rahisi pia. Unamuita msanii mmoja kwenye show halafu and after hapo anakupa na nyongeza kama alivyofanya Diamond Platnumz, kwa sababu kumpeleka Zuchu pia kuperform pale ni kama kaongeza na nyongeza udambwi dambwi. Lakini inampa utambulisho pia Zuchu kwenye stage kama hizi kubwa, anaendelea kugain vitu vikubwa na kutambulika zaidi. Hizi ndio faida ya pata ni pate. Kuna watu wanasema Zuchu anatumika na Diamond Platnumz, lakini Diamond pia anatumika na Zuchu kwa sababu anavyo mtambulisha kwenye stage kubwa kama hizi, hata kesho atakapomwacha peke yake. Hii kwa Kiswahili kizuri tunasema baba akakuacha na mtaji. Kama akina mama ambao huwa mnauliza pia kwamba hivi baba Twambombo siku ukifariki, do you think pia unadhani sisi bana, yani ndio utatuachaje achaje? Sasa hii ni kama Diamond Platnumz pia anampa mtaji Zuchu pia kwamba bwana, mimi nakupa mtaji wa genge lako huu hapa, watu ndio hawa, kazi kwako. Kwa hivyo sio kesi wala haiumizi, inaumizana kwa sababu kila mtu ana gain something kwa mwenzie. Kuna watu mnakuaga mwelewi hizi mambo zinavyokwenda. Sasa sio rahisi pia kwa mwanamke ambaye humpendi kuendelea kutamba naye. Kwa mfano Diamond Platnumz licha kumpandisha Zuchu kunako stage leo usiku wa kuamkia leo, lakini amekuwa pia na Zuchu huko Dubai kwa takriban siku zote hizi ambazo amekuwa huko. Nimeona ameenda na crew yake yote ile, lakini hakuna ambaye ameenda na mwanamke wake. Nimeona yuko na RJ the DJ, yeye pia ajaenda na mwanamke wake. Kina Salam SK sijaona kama ameenda na mwanamke wake, kwa Salam bana pia ni meneja wa Diamond Platnumz ambaye hajai kujulikana mahusiano yake yeye anahusiana na nani. Mzee licha ya kwamba eji imego lakini hajaoa. Hawa ndio wanafanya vijana wanasema mbona fulani yuko na pesa mingi mingi na hajaoa. Hizi ndoa hizi bana hatari sana. Anyways, niendelee tu kukujuza ambayo yanaendelea kujiri na vile ambavyo mimi tunaendelea kuenjoy. Kutokea huko Dubai, watu wameshuhudia makubwa jana kupitia kwenye stages baada ya Diamond Platnumz kumpandisha kipenzi chake Zuchu. Unajua ni kweli tulikuwa tunafahamu kama Zuchu huko Dubai, Lakini hii inazidi pia kumpa raha Zuchu. Lakini pia Diamond Platnumz ni kama baada ya kuachana na Zuchu hapa katikati, bro alinyooka kwa sababu mapenzi aliyorudi nayo sasa hivi kwa Zuchu aisee, kama ni kulipa wema, bro kajua kulipa. Zuchu alisema Diamond Platnumz kamdhalilisha public, yani ampi heshima. Lakini hata heshima anayompa public pia ni kubwa kweli kweli, yani inaendana na dharau kubwa ambazo anazifanya hadharani. Wanasema bana da kweli. Nimeona mke wa Barnaba juzi anasema kama Barnaba anataka amsamehe na yeye aje amwangukie hadharani hapa hapa alipomkosea public hapa. Yaani hapa hapa alipofanya mistake kwenye mitandao ndio hapa hapa aje amwangukie.
Lakini Diamond Platnumz pia amemuonesha Zuchu thamani hapa hapa mtandaoni, hapa hapa mtandaoni ambapo alimkosea. Sijui kama unanielewa ndugu yangu, wewe Mwafrika mwenzangu kweli. Yaani silikosea kwenye media. Ngoja nirudi kwenye media sasa nikuweke sawa. Na enjoy sana mimi. Ai, raha kweli kweli bana. Sasa Zuchu nadhani pia ndio maana huwa anakosewa sana kwa asilimia kubwa kwenye mitandao, kwa sababu hata baadaye huwa anarudi kwenye mitandao kumwomba thamana, kumpa thamani. Hivi unadhani nani ambaye hatamani hizi mambo za Dubai kweli akiziona kwa Zuchu? Wakati huu pia bebe wako hana hata muda. Unajua kuna time pia unakuwa na mahusiano ambayo bebe yuko na pesa na anaweza kwenda hata Dubai huko SA, South Africa mkaenjoy, ila ndio hivyo tena hana muda. Lakini pia uko mwenzangu na mimi ambaye umekosa hata hiyo nauli bana ya kwenda Zanzibar kuenjoy na mwendani wako. Kwa hivyo sio kwamba umpendi, la ukiona wawili wanapendana hivi kina Zuchu bana, alafu bebe wako anamfuatilia ili penzi, da, unaona huyu naye hata anaona mie kama sijui kupenda hivi. Bana, niko na brother yangu mmoja alimwambia mkewe kwamba hizo movie za Kikorea, series za Kikorea na Kihindi zinakudanganya sana wewe. Sema zinakudanganya sana wewe. Unadhani bebe wake alikuwa anafanyaje hapa? Mama alianza kuleta usharukani wa kwenye TV kwenye real life. Baba akamwambia hizo sikudanganye, acha mimi nikatafuta hela, ataonana usiku nikirudi. Baba anarudi saa 8 usiku, anaondoka 11. Mama anahitaji time ya baba. Bana we. Kuna movie ukikuta mkeo anatazama unaweza ukapasua TV. Unaona hawa hawa ndio wanatuharibia sia kina fulani hawa. Bwana, mimi na enjoy kinoma noma right now, so acha nikuache unaitazama Marjo. Mimi ni SJMBA, mimi hapa na sign out and baadaye nitakuwa nimerudi. So baadaye sana, after few minutes tu mimi nitakuwa na mastori mob hapa hapa. Marjo, see you next time.